Kwa ufupi ukizungumza mfumo wa mahakama
ama muundo wa kimahakama,
tunazungumzia, ukizungumzia mfumo wa mahakama ulivyo kuanzia mahakama ya chini kabisa ambayo ni mahakama ya mwanzo, alafu ukitoka hapo utaingia mahakama ya hakimu, mahakama ya wilaya, alafu kuna mahakama ya hakimu mkazi, baada ukitoka hapo utaingia mahakama kuu na hatimaye mahakama ya rufani.
Hapo hapo kwenye mahakama kuu na mahakama ya rufani, pengine tunaweza tukafahamu wajibu wao ni yapi, majukumu yao sana sana, hususan hawa ambao walioapishwa leo kwenye mahakama kuu na rufani.
Kwa ujumla kama katiba yetu inavyozungumza kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ambayo inasema jukumu la utoaji wa haki liko upande wa mahakama. Sasa ukiangalia waheshimiwa kama hawa majaji walio hapa leo, kazi yao ya msingi, kazi mama ni kusikiliza, ni utoaji wa haki kwa wananchi kwa kusikiliza mashauri mbalimbali ya aina tofauti tofauti na kutoa maamuzi. Hiyo ndo kazi mama ya waheshimiwa majaji na mahakimu.
Na hapo
Lakini pia sambamba na hiyo majaji pia kama unavyoona wanaweza pia wakateuliwa kuhudumu kwenye bodi mbalimbali, tume mbalimbali kama ilivyo sasa hivi unaona Mheshimiwa Francis Mutungi, jaji wa Mahakama Kuu, ni mwenyekiti wa msajili wa vyama vya siasa.
Vyama vya siasa.
Kwa hiyo ukiacha kazi mama ya usikilizaji wa mashauri na kutoa maamuzi, pia wanaweza wakahudumu pia katika majukumu mengine.
Kwa hawa wawili ambao wameapishwa leo wanatofautiana vipi kimajukumu, yule mahakama rufani na mahakama kuu?
Kama alivyokuwa anazungumza mwenzangu hapa msajili mkuu, ni kwamba mahakama hizi zimepangwa kwa ngazi, na hiyo ni kuwezesha mtu usiporidhika na ngazi fulani uweze kwenda ngazi inayofuata. Kwa hiyo kuna mtu usiporidhika na maamuzi ya mahakama kuu bado una haki ya kwenda mahakama ya rufaa. Kwa mahakama ya rufaa, nadhani kama ulisikiliza hotuba ya jaji mkuu, ndio ngazi ya mwisho katika nchi hii ya kutoa maamuzi ya, kwa maana maamuzi ya haki tuseme, kwa mujibu wa ile ibara ya katiba ambayo mwenzangu amerejea pale.
Sasa hapo kwenye mahakama ya rufani na mahakama kuu tumeona idadi ya majaji ni wachache. Sasa hivi nafikiri itakuwa ni 86 kwenye mahakama kuu na rufani 20 na kwa miaka 100 hii ya muhimili huu wa mahakama.
Nane.
Ni nini hasa inatokea hivyo? Ni sifa? Kuna sifa kubwa sana mpaka uwe jaji huko, ama taasisi zenyewe katika utendaji kazi ni chache sana? Kwa nini wamekuwa ni wachache?
Kuna mambo mengi yanayotazamwa wakati unateua, sio majaji peke yake, ni tuseme katika utumishi wa umma. Sasa ukisema kwamba majaji ni wachache, ni lazima uangalie pia kwamba kila sekta bado tuna upungufu wa watumishi na majaji nao kwa sababu wanaundwa kwa mujibu wa katiba, na katiba haiwezi kusomwa kipekee pekee. Katiba ni zao la mfumo wa siasa uchumi, ambako nadhani sina lugha nzuri sana ya kuieleza kwa Kiswahili, lakini katiba ni zao la matakwa ya wananchi, lakini kwa kuzingatia siasa uchumi yao. Wasomi wanaita ni political economy. Sasa katika hiyo mahitaji ya kijamii na uwezo wa dola na majukumu ya dola, lazima hilo jambo uliangalie. Utahitaji kuwa na sei madaktari 70,000, lakini je, unao uwezo wa kuwalipa? Ofisi zipo. Sasa ni lazima katika mfumo wa dola na ulikuwa unasema kwamba katika miaka 100 wakati tunaanza uhuru, nadhani majaji wetu walikuwa wanatoka nje ya nchi, hatukuwa na jaji. Kwa hiyo tumekwenda kidogo kidogo mpaka tumefika majaji sasa 24 kwa mahakama rufaa na wale 20 naamini 80 wa mahakama kuu. Lakini pia Sio kwamba kila kesi lazima ije mahakama kuu au mahakama ya rufaa. Ndio maana kuna ngazi za chini za mahakama. Huko ngazi za chini kuna mashauri yanamalizika huko huko. Kwa hiyo inategemea kwamba kule chini ndio mahakama zinapaswa kuwa nyingi. Kwa hiyo ukiangalia mahakama za mwanzo kwa sasa hivi ziko 791 nchi nzima, zikifuatiwa na mahakama za wilaya ambazo ziko 75, na zinakuja mahakama za hakimu mkazi nadhani ziko 31, mahakama kuu tunazo 12, lakini tunajenga nyingine nafikiri Morogoro sasa tutafungua masijara nyingine ya mahakama kuu.
Ndio.
Alafu Temeke ipo nyingine ambayo nadhani tuna mpango nayo ishughulikie masuala ya mirathi na watoto na familia tuseme. Alafu sasa kadri tunavyokwenda kwa mipango tulionayo, kama serikali kama mahakama, lengo ni kuhakikisha kwamba kila mkoa unakuwa na mahakama kuu, na lengo ni kusogeza huduma kwa wananchi, kwa sababu haki nayo ni sehemu ya huduma kwa wananchi.
Haki ni sehemu ya huduma kwa wananchi. Nimeshuhudia pale Jaji Mkuu akizungumza kwamba sasa hivi tutaenda kupata nguvu, tutasikiliza kesi kuanzia 1700 mpaka 2000 na kwenye mahakama hizo rufani pengine na hata kuu. Ukisikiliza hizo ni kesi nyingi sana. Mfumo wa kimahakama ama muhimili wa kimahakama umejitahidi mara kwa mara, hata matumizi ya teknolojia tukishuhudia mahakama zinazotembea, lakini bado tafsiri ni kesi nyingi sana, bado mahabusu ni wengi sana, watu hawajui hatima yao, hukumu zao. Nafikiri hawa ambao wameongezwa wataenda kutoa chachu ya kuharakisha kwa kesi na kupunguza mrundikano wa mashauri ya
Technically kama alivyosema Mheshimiwa Jaji Mkuu kwenye hotuba yake, maelezo yake pale wakati wa uapisho, kwamba ongezeko hili ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya tunategemea tupate matokeo chanya kwa sababu tumeongeza idadi. Idadi imeongezeka. Lakini kama ulivyosema kwamba huwa unasikia bado mashauri yanakuwa mengi. Ukumbuke tu kwamba wahalifu hawastaafu kufanya makosa. Kwa hiyo kila leo makosa yanazidi kuongezeka. Lazima utegemee ongezeko la mashauri mahakamani. Kwa hiyo kwa kadri sasa hiyo yote, kwa sababu huwezi kuzuia
na hayo ambayo yanachukua muda mrefu. Je?
Shauri kuchukua muda mrefu lina sababu nyingi, na sio swala tu la kwamba mahakama, kwa sababu kama unavyofahamu utoaji wa haki ni mnyororo ambao una wadau zaidi ya mahakama.
Sawa, una wadau zaidi ya mahakama ama wengi, ni mnyororo mrefu kabisa.
ambao tunasaidiana. Yes.
Imeshuhudiwa ikisisitizwa utoaji wa haki, matumizi ya sheria, lakini na utu. Mimi nikitafsiri busara, lakini busara, utu unaingiaje kwenye kanuni na sheria? Utasaidia vipi hapa?
Hiyo ya kitu cha kwanza ambacho naomba tusijikite kwamba mahakama zinashughulika na makosa ya uhalifu ya jinai. Hata mimi na wewe tukizozana mtaani pale ambapo hatuwezi kuelewana, inategemewa twende kwa hakimu atuamulie ugomvi wetu. Unanidai pesa, nimeshindwa kukulipa, ukija ukasema nataka nichukue ng'ombe yako pale, tayari umevunja sheria, umejichukulia sheria mkononi, hata kama unanidai. Kwa sio kila shauri inakuja mahakamani ni la jinai. Kwa hiyo yapo ya madai, yapo ya jinai. Lakini kwenye mfumo wetu wa kisheria, mwenzangu amesema kwamba sheria ina mnyororo. Kwa hiyo kuna vyombo vingi sana vinavyotoa haki. Jukumu la mahakama kikatiba ndiyo yenye uamuzi wa mwisho katika kutoa haki. Hiyo haikuzuii wewe kama mkurugenzi mkuu wa TBC ushindwe kutoa haki. Unaona? Kwa hata mkurugenzi mkuu wa TBC, hata mkuu wa sehemu hapa TBC, naye kwa namna moja nyingine anatoa haki. Tunachozungumza mahakama ndio mwenye uamuzi wa mwisho. Mkiweza kumalizana huku chini, hatuna matatizo.
Maamuzi ya mwisho ya hakimu ama jaji.
Ngoja kabla ya kwenda huko, kuna mifumo hiyo, kuna pale kwa mahakama sasa hivi kuna kitengo cha usuluhishi. Naona nadhani kuna Vingine vinasimamiwa na Wizara ya Sheria. Kwa hiyo mashauri mengi hasa yale ya kijinai, amini ya madai, kuna sehemu nyingi sana za kuyamaliza. Hata nani Tume ya Haki za Binadamu nayo inafanya maamuzi, yakiisha basi.
Sasa na tukishuhudiwa tukisifika kwenye utendaji huo wa Tume za Haki za Binadamu. Mwisho kabisa kwa sekunde kadhaa hivi, maamuzi ya mwisho ya jaji, ya hakimu, na tafsiri ya dhana ya upendeleo na ikoje hiyo? Anayo wajibu huo na haki yake hiyo, maamuzi yake, ama atafuata tu miongozo ya sheria?
Ukizungumza utaratibu uko wazi. Ukiwa na shauri lolote mahakamani, Mheshimiwa jaji au hakimu ametoa maamuzi yake, hujalizika na uamuzi, haitakuwa sahihi kwako wewe kusema unamlalamikia huyu mheshimiwa hakimu au jaji, wakati kuna ngazi hizi ambazo zipo. Kama hujalizika na ngazi ile ya chini, kuna ngazi inayofuata. Una fursa ya kukata rufaa, kutafuta nafuu zaidi kwenye mahakama zinavyoenda kwa mlolongo ule mpaka tunavyoenda mahakama ya rufani.
Sawa, shukrani sana. Ni washukuru kwa elimu hiyo ambayo umetupa. Ni Mathias Kabunduguru, ye mtendaji mkuu wa mahakama, lakini vile vile na msajili mkuu wa mahakama Wilbert Chuma, tukiangazia wajibu wa majaji, lakini vile vile.